Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Big thanks kwa ambaye umeendelea kudropisha comment zako katika story mbalimbali na ambao umeendelea kusubscribe na kucomment katika story zetu. Tukushukuru tu kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Hivi karibuni tulikuletea story ambayo tulikuwa tunataka kuzungumza na msikilizaji, mtazamaji, mtu ambaye amekuwa akifuatilia YouTube channel yetu kuweza kuzungumza mengi mawili matatu ambaye anamhusu dada yetu Rose Muhando. Kama ambavyo unafahamu, Rose Muhando alikuwa ni mwimbaji wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hatukuelewa mara ya kwanza ukimya wake ulisababishwa na nini, mpaka baadaye tukaja kumuona baada ya kupata maradhi, tukaambiwa kwamba Rose Muhando anaumwa. Kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zikisambaa zile video clips zikimuonyesha kama kuna mchungaji mmoja anamuombea, amelala chini, anatoa kama mapepo, analalamika, anasema wanataka kuniua, sijui wananionea, nanyanyasika, nateseka, watoto wangu wamekosa ada ya kwenda shule. Alikuwa kama vile anazungumza vitu vingi sana, mpaka wengine walienda mbali wakasema Rose amelukwa akili, yani akili yake haiko sawa, amekuwa mwehu. Kila mtu akawa anasema lake ambalo anajisikia. Na kama ambavyo unajua katika nchi yetu Tanzania, mtu kukuzushia kifo, kukuzushia wewe ni mwehu, kukuzushia chochote kile imekuwa ni kawaida, kulingana na ambavyo sijui sheria hazitiliwi mkazo, sijui nini, mimi naye tufahamu, lakini sheria zipo za kimtandao ambazo zimewekwa kwa ajili ya watu ambao wanakuwa wanafanya makosa ya kimtandao, lakini kuna muda mwingine sheria kama watu wanazichukulia kama sheria hazipo, kila mtu huwa anafanya analojiamlia. Kwa hiyo issue ya Rose ilikuwa kubwa. Vituo vingi vya habari hapa nchini Tanzania viliripoti habari yake. Kuna baadhi ya vituo walimtafuta kutaka kufanya naye interview, lakini wengine ilishindikana, wengine tukamsikia, lakini alikuwa hayuko sawa. Sasa sisi kama Mwendokasi TV tulitengeneza story, tulikuletea story ya kuweza kudiscuss kwa pamoja, tujue Rose Muhando amepatwa na nini, kitu gani kikubwa kimempata Rose Muhando. Tulizungumza, kama unakumbuka, ukipita katika peji yetu hii utaona hiyo story ilishapita huko nyuma, lakini tuli comment, kila mtu alikuwa anasema vyake. Mwingine akasema nasikia Rose Muhando yuko Kenya, mwingine anasema sijui Rose Muhando yuko wapi. Kila mtu alikuwa analeta story kwa namna moja ambavyo yeye amekuwa akiisikia ni wapi alipo Rose Muhando, amepatwa na nini. Tulikosa jibu la moja kwa moja kuweza kujua, lakini bado muda huo tukiwa tunaendelea kufanya tafiti tu ili tuje tulete taarifa kwamba Rose anaendeleaje. Ni kuna habari njema ambayo imetufikia na kiukweli imetufurahisha kwa kitu kama hichi ambacho kinaendelea, kwa kusikia kwamba Rose amepona, anarudi nchini Tanzania na ataendelea kuwa sawa na amemaliza matibabu yake. Hatimaye katika ile hospitali alikuwa anatibiwa ameagwa na kuruhusiwa kutoka hospitalini. Kwa hiyo hivi karibuni yaweza kuwa tukamuona katika majukwaa ya Injili au tukamuona sehemu yote ile akiweza kutoa ushuhuda kwa maradhi ambayo amekuwa akimsumbua na kuweza kurejea katika familia yake kuendeleza majukumu yake yeye kama mama wa familia na mambo mengine ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa hiyo ni habari ambayo watu wengi tumeifurahia na kuweza kuona, unajua kiubinadamu, ndugu yako, mtu ambaye umekuwa naye karibu, hata kama uko naye karibu, umekuwa ukimuona kupitia mitandao, umekuwa ukimsikia, amekuwa akikuburudisha, unaposikia amepatwa na jambo baya, mara nyingi sana huwa inaumiza. Actually kama kwa Rose Muhando imekuwa hivyo, kwa Ommy Dimpoz ilikuwa hivyo, na hata baadhi ya watu ambao walikuwa wakifurahia vile ambavyo alikuwa akivifanya Ruge, vile ambavyo Ruge alikuwa akisaidia watu, hata alipoanza tu kuumwa Ruge watu wengi tuliumia, na mpaka Mwenyezi Mungu alipomchukua bado maumivu katika mioyo ya watu bado hayajaisha. Kwa hiyo the same to Rose Muhando, baada ya kusikia anaumwa na kuona ile video clip akiwa anaombea kama na garagara chini hivi, watu wengi sana iliwaumiza. Sasa kuna taarifa ambayo inasema mwimbaji wa gospel Rose Muhando ameagwa katika hospitali aliyokuwa amelazwa Kenya akiwa na waimbaji wenzake Betty Bayo na Solomon Mukubwa. Rose Muhando ameonekana hana majeraha kama ambavyo ilikuwa mwanzo, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Solomon Mukubwa ameandika kwamba Mungu mkubwa, Rose Muhando amekuwa vizuri, Malkia Rose yuko sawa, Malkia Rose yuko poa sasa. Ni kitu ambacho alikiandika Solomon Mukubwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kuna baadhi ya picha ambazo aliposti akiwa na Rose na waimbaji wenzake wa Injili ambao walikuwa wako pamoja. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumwombea heri kama amekuwa yuko poa sasa hivi, sasa aweze kurudi. Tutafurahi kama ataweza kusema labda kilichomsibu mpaka kupelekea maradhi yale, kwa sababu sasa hivi atakuwa ameshakuwa sawa. Tutashukuru sana kama tutaliona hilo, lakini kama hatoweza, unajua kuna muda mwingine kuelezea yale yaliyokutokea ni kama unarudi ulikotoka. Kuna mtu mwingine anaamini hivyo kwamba naanza kuelezea ilikuwaje mpaka nikaugua sijui na nini, inakuwa sio sawa. Lakini na imani kwa sababu ni mwimbaji wa Injili, ni mtu ambaye amempokea Yesu katika moyo wake, yaweza kuwa pia kutuambia akatoa ushuhuda kwa kile ambacho kilimtokea, ili kama kilikuwa ni kibaya.
Kitendo kibaya labda alifanya ikawe fundisho kwa watu wengine wasiweze kutenda kama hicho, kwa sababu kama nakumbuka taarifa ambayo tulikuletea, kuna yule shekhe ambaye alisema kwamba Rose atakuwa labda amemwasi Mwenyezi Mungu, that's why anatokea matendo kama hayo. Sasa kama kuna ukweli katika lile, basi tutapenda pia Rose Muhando kama Rose Muhando mwenyewe aje labda asimame hadharani, aitishe waandishi wa habari katika press conference, aweze kuwaeleza, jamani, mimi nimepona, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini watu wengi mlikuwa mjui kilichokuwa kinanisibu. Mimi nilikuwa nikisumbuliwa na maradhi haya na haya, na nilipatwa na jambo kadha wa kadha na kadhalika pia. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetibiwa, nimepona, lakini nahitaji kuweka jambo hili wazi ili watu wengine waweze kulifahamu. Kama niliteleza kwa namna moja ama nyingine, basi na watu wengine wasije kuteleza, mwisho siku wakaanguka kabisa na kumkosea Mwenyezi Mungu akawa amefanya kitu kibaya. Lakini kama niliweza kufanyiwa kitu hichi na mtu, basi aeleze pia tuweze kujua, kwa sababu tumeweza kuzifuatilia taarifa zake toka akiwa anaumwa. Na unajua asilimia kubwa watu kama hawa ambao huwa ni watu ambao tunawatazama sana kama kioo cha jamii, mara nyingi huwa tunachukulia matatizo yao, mafanikio yao, changamoto zao na ni vitu vyote ambavyo wanakuwa wanavifanya ni kama fundisho katika jamii, kwa sababu mtu kama huyo ambaye ni kioo cha jamii anapofanya jambo baya, jamii huwa inaumizwa sana. Na ndio maana mara nyingi utaona, hata tumeona mara nyingi watu wakiwa wanafanya mambo mabaya, unasikia kwamba unaifundisha nini jamii iwe kama kioo cha jamii. Hata kwa Wema imewahi kutokea hivyo, tukawa nasema Wema unafanya vitu kama hivyo, ni kioo cha jamii, kuna watu wanakuangalia nyuma, umeona. Lakini pia ambapo amekuwa akifanya mazuri pia huwa tunawauliza, tunaozungumza nao katika interview mbalimbali, changamoto ambazo wamekumbana nazo mpaka kufikia katika hayo makubwa ambayo wako nayo, ili tuweze kujifunza pia kupitia wao. Watu kama kina Diamond Platnumz tumejifunza kupitia wao toka mwaka 2009 mpaka mwaka 2019. Diamond amefanya muziki wake kuwa muziki wa biashara, ameingiza pesa, amesaidia watu mbalimbali. Sasa kuna watu ambao wapo nyumbani wamekata tamaa, wanatamani kuwa kama yeye, lakini kupitia zile changamoto, mafanikio alionayo, lakini hata wanapoteleza pia huwa tunazungumza nao. Kwa hiyo yeye kama kioo cha jamii, tutafurahi siku moja tukimwona Rose Muhando ameitisha press conference ya waandishi wa habari kuweza kuzungumzia japo kwa kifupi yale ambayo alikuwa amemsibu, ili kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, jamii iweze kutambua kwamba Rose alikuwa hivi na hivi, kwa sababu kumekuwa kuna baadhi ya watu wanazusha vitu ambavyo sidhani kama vinaweza vikawa vina ukweli ndani yake, au vingine hata vikawa ni vya kweli, lakini mtu ambaye anaweza kuja kuclear na akatuambia ukweli wa yale mambo ni yeye kama yeye. Kwa hiyo tunamwambia kila laheri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama amepona hivi, tunamuona pia ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ashukuriwe aliye juu, kwa sababu bila yeye sisi kitu. Hilo liko wazi, hakuna ambaye anaweza akajifanya yeye ni jabari, akajifanya yeye ni kila kitu pasipo uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru na tunamwombea dada yetu Rose Muhando, mama yetu, shangazi yetu, aweze kurejea sasa katika kazi yake ya muziki wa Injili, kwa sababu ni muda mrefu sana tumemiss katika karia yake ya muziki. Kama atajipa muda wa kukaa sawa ili afya yake izidi kutengamaa zaidi, ni jambo zuri, lakini kama ataweza hata kuingia studio akaweza kurekodi hata ngoma moja tukaisikia, basi itakuwa ni jambo zuri pia, kwa sababu tuliona pia kwa Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz aliugua kwa muda mrefu, lakini baada ya kupona tu ile kwa mara ya kwanza akawa ameingia studio akatengeneza ule wimbo wake wa Ni Wewe, na ulikuwa ni wimbo maalum kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ulifanya vizuri sana kiasi kikubwa, kwa sababu ule wimbo wa kujiimbia yeye alikuta kumbe kuna watu wengi sana katika jamii ambao tumekumbwa na mitihani ya hapa na pale, tulijikuta ni kama vile ametupa dedication na sisi pia watu wengine. Kwa hiyo the same to Rose, kama atafanya hivyo pia, si yeye peke yake ambaye labda yamemkumba mambo kama haya. Katika jamii kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, kuna watu wengi ambao wana matatizo hata zaidi ya yeye ambayo yamemkuta. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri pia, au ni ushuhuda mzuri kama atautoa kwa wale wengine kuona kwamba kumbe si mimi ambaye nateseka peke yangu, kuna watu wameteseka, lakini kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu amewaponya na wameweza kusimama, wamerejea katika hali zao. Kwa hiyo ni jambo la busara sana kama tutaona chochote kutoka kwa Rose Muhando, ili tuweze kujiaminisha pia kwa 100% baada ya kumuona katika kurejea kwake na kuweza kupona katika maradhi ambayo amekuwa akimsumbua, na tutaweza kumuona katika sura nyingine pia upande wa hali yake ya kiafya baada ya kupona. Kwa hiyo tunamkaribisha tena kwa mara nyingine nchini Tanzania, kwa sababu alikuwa akipatiwa matibabu kule nchini Kenya. So tunamkaribisha sana nchini Tanzania. Sisi tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ya kutokea yametokea, ni mitihani tu, lazima iwepo ili tuweze kukua. Ndio maana tunaambiwa hata dhahabu haiwezi kukamilika dhahabu bila kupita kwenye moto. Binadamu yote yule huwezi kuwa sawa bila kupitia Changamoto lazima upite katika changamoto mbili tatu ili uweze kusimama, uweze kuwa bora zaidi. Ni lazima ukutane na mitihani ya hapa na pale. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuona ndugu yetu amerejea na ameweza kupona. Kwa hiyo tunamkaribisha tena kwa mara nyingine. Shukrani sana kwa ambaye umeendelea kutufuatilia. Nikukaribishe tena pia kwa mara nyingine, uendelee kusubscribe na usikose kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu, mimi naitwa Tuma. Siku njema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.